Kogone tokea Kongo, nilikimbia vita M23 na hivi niko Burundi, maisha ya shida, maisha ya tabu sana. Tuko tunakula kwa shida, kulala kwa shida, lakini kwenye tulitokea kwetu Kongo tulikuwa tunaishi vizuri, maisha ya raha, lakini huku kwenye tunakuya wanatuleta, tunateseka, tunateseka sana. Tuko tunaomba Mungu atusaidie, tufanyikiwe, njia zionekane.
Mkaji wa Katogota, nitoke Katogota nikakimbilia Burundi, lakini vraiment maisha iko nguvu sana hapa. Sile kisini kwa hapa niko na watoto 10 na maisha hapa kisa ya kuwakulisha ni problème sana. Chakula kwanza kiloko hapa na kazi hakuna. Mungu angisaidia tu amani ipatikane tu, vraiment turudie Kongo. Kwa mimi nataka wa kwanza tu juu naona maisha ya Burundi hapa ni shida. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakati ya fête inafika na kiatu kwa watoto hakuna, na nguo hakuna, na chakula hakuna, ni njegele tu na bunga na bugali. Yes ke sasa hivi tunanishinda sana hapa vraiment. Vraiment tushelee juu kilo zikula mwezi mzima mtu hata pia hata koroboni hata kijiko 30 jours kilo zitoshelea. Ndio mimi naona tu maisha hapa ni vigumu sana vraiment. Amani ikipatikana tu mtu arudie tu juu ni vigumu sana kuishi hapa. Kumwe kupata franka hakuna, kumwe kusema upate sabuni hakuna. Kwanza miezi 2 nilipata hakuna hata sabuni tulipata. Hata tulipata mtu mmoja apata sabuni 5. Après hatujui ni miezi gani watapata nyingine sabuni. Kwa kwanza ni kufula hapa ni shida, kuuza kiatu ni shida, kuuza nguo ni shida. Maana kitu hapa ni problème sana.
Nitoka Kongo fasi kwe wanasema Katogota, njo kwenye nilitokea, naishi humu kambi ya Rutana, njo kwenye hivi tuko yeah, hapa tuko mbaya sana, hali ya mbaya, tuko tunapokea kilo wanakupa kumwezi. Ewa, siyui kweli, siyui. Naomba tupate amani kwetu, turudie kunyumba ile hapa kwetuko, tuko mbaya mbaya, hatuna manguo, hatuna nini. Ewa, hali yenye tuko haikuwa kusemewa kweli. Tunaomba amani patikane, turudie kwetu.
Ni Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia Action Sociale la province. Par rapport na swali bwana Joyce, tumeandika message ya indignation yenye tunasema kama ya une complicité na manque ya utu ya ba autorité fulani, ba acteurs des droits humains par rapport na mamisère, mateso yenye wa réfugiés interne, externe, aussi ba commerçants, des chauffeurs bloqués mu niveau ya Burundi. Il faut kuambia kwamba à chaque fois mumaka de transit, brigade mu niveau ya Rumonge, Ruyigi, Cibitoke, maisha ya watu waendelea kuwa vibaya sana, na kwa hiyo acha nikuambie kwamba c'est une complicité na manque ya utu par rapport na wa acteurs concernés, kwa sababu batu waweze endelea kuteseka, tunaendelea kuzika ambapo kepako masolution yenye iko rapide, na ndio maana unakuambia kwamba tunadéplore silence ya autorité fulani fulani, même des députés, des notables ba Uvira, ba Fizi, par rapport na mamisère yenye watu kona traverse mumaka tofauti ya problème ya watu kwenye wanaishi, problème ya soins de santé, problème ya matoilette na mengine, alors que ina revenir kwa autorité congolaise kuangalia nini banaweza fanya pour sauver les vies humaines. Comment explique-t-il que la priorité pour un gouvernement ni kuangalia gisi wanaweza sauver les vies humaines, mais ukimya inaendelea? Na ndio maana acha nikwambie kwamba tumelomba vitu vitatu. Kwanza ni kulomba que pakuwe retour volontaire ya ba réfugiés et même des personnes bloquées au niveau ya Burundi, retour volontaire. Deuxième élément, que batu beko wengi muma tofauti yenye maisha bako bagonjwa, ke tunalomba ke babatransférer muma structure de santé za mzuri, mais aussi kurécompenser, kuassister les familles be walipoteza batu mumaka de transit, même hata watu palikuwa fuya wa policier. Tunalomba hivi vitu vitatu. Eke acha nikwambie kwamba le besoin ya mbio mbio sai ku watu wote wako Burundi, wa Congolais, wa réfugiés interne comme externe, ba commerçant, ba chauffeur, ni.
Kulomba un retour volontaire urgent